Ndugu zangu, sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Kitu mnatakiwa kujua ni kwamba hakuna mwanasiasa yeyote Tanzania ambaye anaweza ka muapproach Kikwete awe naye alafu atake ajitoe aondoke. Lazima shwa moja kwa moja. Nikisema shwa mnaelewa. Sasa issue iko hivi. Kama mnakumbuka kwenye kampeni zilipokuwa zinaenda mwisho mwisho, watu walitangaza sana kuhusu Mzee Kikwete kama amefariki. Kama mnakumbuka, ndio kulikuwa kampeni zinaelekea mwisho mwisho. Na mkichunguza Kikwete kampeni nyingi hakushiriki. Kipindi kile kulikuwa na mzozo kati ya Bi Msumi na Kikwete. Na kweli Bi Msumi na Abduli walifanikiwa kwa asilimia 90, kwa asilimia 100. Kikwete akapewa sumu. Kikwete alilazwa kama wiki 3 yupo hoi. Kikwete mpaka alisafirishwa kwenda Nairobi yupo hoi. Kikwete alifikishwa mpaka India yuko hoi, hapo kampeni zinaendelea. Akapona. Alivyopona karudi. Alivyorudi ndo Kikwete tayari ameshajua, akana jiweka mbali, lakini wakamsogelea nini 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 nini, ndo kampeni ile ya mwisho, I think ilikuwa Mwanza sijui wapi, ndo pale Kikwete na akaja kwenye kampeni akatoa shombo, waliosema nitakufa watatangulia wao nini, lakini pale ndo alikuwa amerudi, ila mzee alikuwa tayari. Baada ya mambo yao yamepita, imeenda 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 imeenda, unaona Abduli ndo mshauri mkuu wa Bi Msumi, so wakaendelea na ile kampeni, unaona Bi Msumi aka tayari hataki tena communication na JK, hataki. Yani ka design wamesha muingia nini, wamekata kwao, kuna maugomvi kati yao. Sasa hakuna mtu yote anakuwa na bifu na JK akaishi. JK naye tayari kainua mapanga juu, kainua wanajeshi wake. Kwa hiyo kinachofuata hapo ni Bi Msumi shwa. Bi Msumi tunavyoongea sasa hivi, tunavyoongea si wa leo si wa kesho, shwa. Nanielewa? Anytime, any moment mtu anaenda kuwa rais wa Tanzania ambaye wanaenda kumpitisha, ambaye ata baada ya Bi Msumi shwa, anytime moment from now. Ninachokiongea kihifadhini. Nchi anaenda kupewa Nchimbi, Nchimbi anaenda kupewa nchi muda wowote ule. Na ndio maana Bi Msumi sasa hivi anaua watu sana sana, anaua watu sana. Wale watu wake wote kwa naenda naua mmoja baada ya mwingine. Leo tunavyoongea kuna alikuwa ni anaongoza sijui mambo gani huko kwenye idara ya afisa usalama, wale maafisa usalama wale, zile idara nyeti za siri, kauawa. Ameenda Mloganzila na kichwa tu kichwa, amefika Mloganzila kalazwa dakika 2 nini, eti wamechoma sindano sijui ya kupunguza maumivu, ile sindano ndo shwa imemaliza. Yule aliyokuwa waziri wa afya, yule aliyefariki, yule mama yule, mnajua kilichomuua? Yule mama alienda hospitali na tatizo la mguu, alikuwa anasumbuliwa na mguu. Amefika hospitali kulazwa tu, shwa wamemaliza. Mwigulu anaongea tio alikuwa mzima, hakuwa na tatizo. Kuna waziri gani mwingine amekuja akaongea, oh sijui aliumwa siku 2. Yule mkwe wa Bi Msumi, mkwe wake naye anakuja anasema oh, yule mbunge ambaye ndo alikuwa waziri wa afya ambaye kamwachisha yeye Mchengerwa. Mchengerwa naye anakuja kusema oh, yule mheshimiwa alikuwa na tatizo la kuanguka anguka toka kipindi cha uchaguzi, baada ya uchaguzi alikuwa na tatizo la kuanguka anguka. Kwa hiyo alivyoanguka ndo akaenda mazima. Sasa nyinyi mawaziri wote watatu mbona mnaongea vitu tofauti tofauti? Tuamini la nani, tuache la nani? Tuchukue la nani, tuache la nani? Nani mkweli? Haya, ndugu wa marehemu anasema marehemu asizikwe mpaka mwili upimwe. Wanataka mwili wa marehemu waupeleke Nairobi, ambao ni ndugu ambao wana access na mwili wa ndugu yao.
Serikali mnakataa kama nani? Mamlaka kukataza ndugu wasiwe na uwezo kwenye mwili wa ndugu yao kutaka kuchunguza kilichomuua ndugu yao. Nyinyi serikali mnakataa kama nani? Kama nani? Mwache ndugu wa marehemu wafanye wanachokitaka kwenye mwili wa ndugu yao, kutaka kujua kiunaga ubaga kilichomuua ndugu yao, kwa sababu ndugu yao alienda hospitali anachechemea mguu kwa tatizo la mguu, kafika kapimwa, shwa, kamalizwa hapo hapo, haikuchukua hata sekunde. Kwa hiyo sasa hivi mimi kwanza, for real, I'm so happy, nafurahi sana kwa sababu them mnauana nyinyi kwa nyinyi. Kwa hiyo wananchi sasa hivi tuna ushindi, kwa sababu hii ni time ya nyinyi kwa nyinyi kuuana. Baada ya kuua maelfu ya watu kwa risasi, nao mnauana nyinyi kwa nyinyi, wenyewe kwa wenyewe. Haya, tuambieni, tangazo la Bi Msumi tunatangaza lini? Tunasafirisha Pemba, tunazikia Dar au wataagia Dodoma? Naomba mtujuze mapema ili kuna wengine watatamani kwenda kuhudhuria sherehe za mazishi ya Bi Msumi, waandae nauli. Kwa hiyo serikali inatakiwa mtoe taarifa mapema ili watu waanze kujipanga, wajue kama itasafirishwa Pemba Chake Chake au Zanzibar, wajue wanaanza kukata tiketi za boti lini, wasafiri lini. Kama itakuwa Dar es Salaam, watu wa mikoani wajue watakuja lini, au watu wa Dar. Ijapokuwa nina uhakika hakuna mtu yoyote anaweza kuhudhuria msiba wa Bi Msumi kama sio wana CCM wenyewe. Unaona? Lakini mtu kama binadamu mwenye akili timamu hawezi. Kwa hiyo itakuwa ni wana CCM kwa wana CCM ndo watashiriki. Unanielewa? Au ndo anaweza kashiriki huyo msiba wa huyo Bi Msumi. Lakini watu kusema waumie na kujazana kama msiba wa marehemu Magufuli, huo ni uongo. Ila tu siku mkitangaza msiba wa Bi Msumi, amini, siku hiyo labda mtangaze na baa zote zifungwe, ila nachokijua wamiliki wa baa watauza pombe sana sana, kuku zitanunuliwa sana, mbuzi zitachomwa nyingi, alafu kwenye mazishi mtapata mtu hata huyu, ila watu wote watajaa baa. Kwa nini? Kwa sababu wamepata ushindi. Unaona? Kwa hiyo narudia, hii kodi iwekeni kichwani ndugu zangu, hakuna kiongozi yote ambaye anakuwa against Kikwete akaishi hata wiki mbili, hayupo. Kikwete ukimkosa kipona, revenge yake niona tu nafanya shwa shwa. Nadhani mnanielewa, mnanielewa. Ili mulikariri